Wanamgambo wa kundi la Hamas wamerusha makombora kadhaa nchini Israel muda mfupi baada ya mashambulio ya anga ya Israel kuwa makamanda wakuu wa kikundi hicho na kujaribu na kuharibu jengo la ghorofa nyingi huko Gaza. Ripoti zinaeleza maeneo kadhaa kusini mwa Israel yaliharibiwa vibaya na milipuko hiyo na kuua mtoto mmoja huko Sderot. Esther Luambano na taarifa zaidi juu ya mgogoro huu wa Israel na Palestina.
Kuongezeka kwa mapigano yaliyoanza tangu Jumatatu kumesababisha Umoja wa Mataifa kuonya kuwa huenda kukazuka vita kamili katika maeneo hayo. Inaripotiwa kuwa mpaka kufikia sasa watu 65 wamefariki huko Gaza, wakiwemo watoto 14 na watu 7 wamefariki katika taifa la Israel. Mapigano hayo yalizuka baada ya wiki kadhaa za mvutano kati ya Israel na Palestina huko Jerusalem Mashariki, ambapo ni eneo takatifu inayoheshimiwa na Waislamu na Wayahudi. Kuwepo kwa vurugu zaidi katika maeneo ya Israel kumesababisha kukamatwa kwa watu zaidi ya 374 Jumatano jioni. Polisi wa Israel walisema maafisa wake 36 walijeruhiwa. Pia kumekuwa na ripoti kutoka kwenye vyombo vya habari vya ndani vya Israel kuwa Wayahudi na Waarabu walishambuliwa katika miji ya Israel. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu akiongea usiku wa kuamkia Jumatano alisema alipanga kutuma vikosi vya jeshi kusaidia polisi kudumisha utulivu katika miji iliyo na vurugu. Bwana Netanyahu alisema mashambulio hayo katika siku za hivi karibuni yamekuwa ni machafuko.
מה שקורה בערי ישראל בימים האחרונים
Hakuna kitu kinachoweza kuhalalisha umati wa Waarabu kuwashambulia Wayahudi, na hakuna kitu kinachoweza kuhalalisha umati wa Kiyahudi kuwashambulia Waarabu. Hakuna mtu anayepaswa kujichukulia sheria mkononi yeye mwenyewe na kufanya hivyo anavyofanya.
שום דבר לא מצדיק לינץ' של ערבים ביהודים.
Bwana Netanyahu alisema serikali itatumia nguvu zake zote kulinda Israel kutoka kwa maadui wa nje na wafanya ghasia wa ndani. Wapiganaji wa Palestina wamekuwa wakirusha roket nchini Israel tangu Jumatatu usiku, na Israel nao wamekuwa wakijibu kwa kurusha makombora. Mamia ya mashambulio ya angani na mashambulizi ya roket yamefanywa. Wizara ya afya inayoendeshwa na Hamas huko Gaza inasema kuwa zaidi ya watu 360 wamejeruhiwa tangu mzozo uanze. Mamlaka ya Palestina ililaani uchokozi wa jeshi la Israel katika chapisho lake katika mtandao wa Twitter ikisema ilikuwa mzozo huo unatia kiwewe, kwani idadi ya watu ambao tayari wameshashambuliwa ni watu milioni 2.
Nam ni taarifa yake Esther Luambano, ambapo taarifa hiyo msikilizaji inatupeleka katika gumzo, ambapo hapo awali nilizungumza na mchambuzi wa masuala ya huko Mashariki ya Kati Mohamed Abdulrahman, na kwanza nilianza kumuuliza kwa asiyefuatilia pengine ni nini hasa chanzo cha mzozo unaoendelea kati ya Israel na Palestina.
Wapalestina wanadai ardhi yao ambayo wanasema kwamba imekaliwa na dola ya Israel iliyoundwa mwaka 1948, na tangu wakati huo mzozo huo umekuwa sio tu kati ya Israel na Wapalestina, lakini kati ya Waarabu na Israel. Hicho ndicho chanzo halisi cha mgogoro huu unaoendelea hadi hivi sasa.
Na Mohamed Abdurahman, ukiangalia hali ya sasa kidogo imekuwa yenye kuogofya, na tumeona tangu Jumatatu peke yake Wapalestina 53 na Waisrael zaidi ya 6 wameuawa, na hii inaonyesha pia kumekuwa na mjumuisho mpaka wa watoto wa Kipalestina ambao wameingia katika mzozo huu na kupoteza maisha yao. Na unaelekea wapi mzozo huu?
Wapalestina wanaelekea katika hali ambayo ya kukata tamaa, kwa sababu wamevunjwa moyo na hata na mamlaka ya utawala wa Palestina, yaani serikali yao inaongozwa na chama cha Fatah cha Rais Mahmoud Abbas. Utakumbuka kwamba walihisi kungekuweko na mabadiliko hata katika uongozi huo ili kuona kwamba panapatikana njia nyingine ya kutanzua mzozo huu, lakini mabadiliko hayo hayakufanyika. Kumekuwa na ahadi za uchaguzi kwa kipindi cha miaka 15 hivi sasa, lakini uchaguzi huo umekuwa ukiahirishwa, na pigo kubwa zaidi kwa Wapalestina wa kawaida, hatua iliyochukuliwa hivi karibuni, kwani Abbas alitangaza kwamba umefanyika uchaguzi wa bunge Mei 22 na ule wa rais mnamo mwezi wa Julai, lakini wiki chache tu baadaye akasema kwamba anaahirisha tena uchaguzi huo hadi pale Israel itakapokubali kuwa ufanyike pia uchaguzi katika eneo la mashariki mwa Jerusalem. Wamekatishwa tamaa sio tu na ile hali inayoendelea katika mvutano huu, lakini pia na viongozi wao wenyewe wa Kipalestina.
Na hali ya sasa inaonekana ama inatajwa kwamba huenda ikasababisha kuzuka kwa vita kubwa zaidi. Hili waliona na unalizungumziaje Mohamed Abdurahman?
Hatari hiyo ipo ya kuzuka kile kinachoitwa intifada ya tatu, hili likiwa ni vuguvugu La upinzani dhidi ya Israel. Tutakumbuka kwamba intifada ya kwanza ilianza mwaka 1987 na kuendelea hadi 93. Hali ilikuwa ngumu sio tu kwa Wapalestina, lakini msukosuko pia kwa dola ya Israel. Kukaja intifada nyingine mwaka 2000 na hivi sasa Wapalestina wanatishia kufanya intifada ya tatu, na hilo huenda likasababisha mzozo huu kuendelea zaidi na tukashuhudia mashambulizi zaidi ya Israel katika Gaza kama yale ya mwaka 2008 ambapo yamesababisha uharibifu mkubwa wa mali, miundombinu na hata vifo vingi kwa raia. Kwa hivyo hatari hiyo ipo, na ikiwa hapatakuweko na shinikizo la dhati la kimataifa, Israel kupitia waziri wake mkuu Benjamin Netanyahu imeshaonya kwamba itaendelea na mashambulizi hayo na hali huenda ikawa mbaya zaidi.
Umetaja hapo Mohamed, kuhusiana na jamii ya kimataifa, ni kama picha inaonekana imeshindwa kuweza kuingilia kati ama kukabiliana na hali hii, japo tunaona Marekani ikionyesha wazi kuunga mkono zaidi Israel. Kwa nini nadhani imekuwa haionyeshi makali yake hapa?
Ni jambo la kusikitisha. Katika kipindi kirefu hadi hivi sasa, Marekani imekuwa ikionekana kwa baadhi ya watu kwamba haina dhamira ya dhati ya kupata suluhisho la mzozo wa Mashariki ya Kati, kwa kuwa imekuwa ikitaka kuchukua jukumu la kuwa mpatanishi, lakini mpatanishi anaelemea upande mmoja zaidi, na ni upande wa Israel. Tutakumbuka kwamba mnamo mwisho wa mwaka uliopita wa 2020 utawala uliokuwepo wa rais aliyepita Donald Trump ulitangaza kwamba umepata mafanikio na kuzishawishi nchi kadhaa za Kiarabu, nikizitaja Bahrain, Umoja wa Falme za Kiarabu, Sudan na Morocco kuweza kurejesha uhusiano na Israel.
Naam.
Hilo lililaumiwa na baadhi ya wale waliobakia katika msimamo ule ule wa kuona kwamba hicho ni kiini macho, ikiwemo Algeria. Lakini kinachoonekana hivi sasa baada ya matukio haya mapya ni kwamba alichokieleza Trump kuwa ni ukurasa mpya katika juhudi za amani ya Mashariki ya Kati kimegeuka kuwa ni giza jipya katika mchakato mzima wa kujaribu kuyafufua mazungumzo ya amani kati ya Israel na Wapalestina. Kinachohitajika hivi sasa ni Marekani kuishinikiza Israel kuzuia mashambulizi yake, na hali kadhalika kwa upande wa Wapalestina, Misri ijaribu tena kuwashawishi Hamas kuacha kuishambulia Israel kama ilivyofanikiwa kuwashawishi katika migogoro ile iliyopita, na hatimaye kupatikana usimamishaji mapigano kati ya pande hizi mbili zinazohusika.
Na umegusia hayo mataifa ya Kiarabu ambayo yalikuwa katika harakati za kujaribu kuweka uhusiano mzuri zaidi na Israel hadi kuonekana kuwa saliti wa Palestina. Hii inazidi kuwacha wapi wa Palestina?
Wapalestina wanajikuta katika hali ya upweke, na upweke huu hasa unasababishwa na ile hali ya kwamba jumuiya ya nchi za Kiarabu, Arab League, haina tena meno ya kuuma au usemi kama uliokuwa nao wakati wa watawala kama Gamal Abdel Nasser au Hafidh al-Assad wa Syria, baba wa huyu Bashar al-Assad, na viongozi wengine waliopita katika nchi za Kiarabu. Hali imebadilika, nchi za Kiarabu zimegawanyika, na hivyo Wapalestina wanajikuta hawana nguvu na kwa hakika hawana wa kuwasemea isipokuwa wao wenyewe. Kwa hivyo udhaifu wa mataifa ya Kiarabu umewafanya Wapalestina pia wawe katika hali ya kusunoneka na kujikuta peke yao katika sakata hili la mgogoro wao na Israel.
Mohamed Abdrahman, tumeona tamko lililotolewa na katibu mkuu Umoja wa Mataifa Antonio Guterres akisema na wasiwasi kwa uwezekano wa kuzuka vita kamili, na pia hapo awali uligusia kuona hali ikizidi huenda ikawa mbaya zaidi katika mapigano haya kati ya Israel na Palestina. Labda kuna nini cha kufanyika kuweza kutuliza walau hili ambalo linaendelea, kwa sababu linaendelea kugharimu pia maisha ya walio wengi hasa wa Palestina?
Panahitajika juhudi za ziada. Kwa upande mmoja, labda niseme kwamba Umoja wa Mataifa na nchi kama Marekani ambayo ina usemi mkubwa kwa Waisraeli na hata Urusi kuja pamoja na kuwashawishi Waisraeli kusitisha mapigano, na kwa upande mwingine nchi kama Misri ambayo niliitaja pia hapo awali, nayo ni washawishi wa Palestina. Lakini kuna hili moja ambalo mimi ninaliona ni muhimu. Hali ya sasa inatokana na mbinu ya waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu. Tusisahau kwamba Benjamin Netanyahu ameshindwa hivi karibuni kuunda serikali ya mseto baada ya zile siku 28 za awali alizopewa kujaribu kuunda serikali kutokana na ule uchaguzi uliopita kutotoa mshindi wa moja kwa moja. Kwa hivyo hivi sasa aliyepewa dhamana hiyo na rais wa Israel ni Naftali Bennett wa chama cha Yamina, naye ajaribu kuunda serikali. Kuna Wasiwasi kwamba amekuwa na mazungumzo na kundi la Waarabu wa Israel kujaribu kuwajumuisha katika hatua hiyo ya kuunda serikali, kundi ambalo linaongozwa na Mansur Abbas. Lakini Mansur Abbas amesitisha mazungumzo hayo akilaani kile kinachoendelea huko Gaza na mashambulizi ya kasi ya Waisraeli. Kwa hivyo wasiwasi uliopo ni kuwa huenda Israel ikaingia tena kwenye uchaguzi wa tano katika kipindi cha miaka 2 tu, na Netanyahu anaitumia hali hiyo kujaribu kuwashawishi wa Palestina wa kawaida kwamba usalama wa Israel unamtegemea yeye. Na tusisahau pia kwamba amekuwa ni waziri mkuu wa kwanza katika historia ya Israel na mzaliwa wa Israel kutawala kwa muda mrefu zaidi, na anataka kubakia kuiongoza Israel na kujiepusha na kesi inayomkabili kuhusu rushwa. Kwa hivyo mbinu za Netanyahu ni kuhakikisha kwamba anashawishi Waisraeli kuwa ni yeye tu aliye kiongozi shupavu kwa wakati huu ambaye anaweza kukabiliana na Wapalestina kwa ajili ya usalama wa dola ya Kiyahudi.
Mohamed Abdurahman huyo mchambuzi wa masuala ya siasa hasa ukanda huu wa Mashariki ya Kati, kama nilipozungumza naye hapo awali, na kuna rafiki yangu mmoja akiniuliza intifada maana yake nini? Intifada ni kutokea kwa yale machafuko ama migogoro ambayo imekuwa ikiendelea, imekuwa ikitokea kila baada ya muda na baada ya muda yanatulia na kuendelea hivyo hivyo, ambapo hasa ilianza kufanywa na Wapalestina ambao walikuwa wakiandamana na kupelekea kuzuka kwa mgogoro kati ya mataifa hayo mawili, nikimaanisha Israel pamoja na Palestina. Unaweza kufuatilia taarifa nyingine nyingi, msikilizaji, kwenye ukurasa wetu wa internet wa bbcswahili.com. Kwa nini wimbi jipya la mzozo Jerusalem na Gaza halikuweza kuepukika? Unaweza ukasoma taarifa hii kwa kina kwenye mtandao wetu wa bbcswahili.com. Hofu ya vita yazuka huko Palestina wakirusha zaidi ya makombora 1000 ndani ya Israel. Unaweza ukasoma hapa. Lakini mambo Waislamu wanatakiwa kufanya kabla na baada ya kuswali Eid.